Shwari, inakuwaje? Tembea huko na wewe umo karibu.
Tuendelee kusikiliza matangazo.
Nimekusikia ile kule bwana, ameshazungumza. Changamka kule mbele.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Miscellaneous kesi namba 69 mwaka 2017. Axis Trading dhidi ya Tanzania Ports Authority. Pandishe ghorofa mbili, chemba namba 10 mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Tuendelee kusikiliza matangazo.
Kaeni katika mabenchi kama kawaida. Kaa chini kama kawaida. Rudi kule, rudi.
Ali.
Kesi namba 10/2011, Gregory Osmond Gati dhidi ya Mona Gabi na mwenzake wapande washuke chini chumba namba 12 kwa msajili kwa ajili ya kuainisha. Kesi namba 10/2011, Gregory Osmond Gati dhidi ya Mona Gabi, washuke chini chumba namba 12 kwa msajili kwa ajili ya kuainisha.
Tusikilizane, tusikilizane. Miscellaneous Civil Application namba 708 ya mwaka 2016, Mtumwa Saidi dhidi ya Mohamed Saidi. Miscellaneous Civil Application namba 708 ya mwaka 2016, Mtumwa Saidi dhidi ya Mohamed Saidi. Tusogee floor ya kwanza, chemba namba 67 mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Hata wewe bwege hivyo hivyo. Hata wewe bwege hivyo hivyo. Wewe bwege zaidi. Wewe mimi nimeongea na wewe. Nimeongea na wewe. Hawa chumba tu hao. Wewe nani? Nani anaogopa kiongozi? I'm free.
Kwani kasizungumze
Sasa mnasema mahakamani, njooni basi majumbani. Njooni basi. Usiseme hapo, njooni. Njooni. Nini bwana, unatisha nani? Sio unakuja unanitisha tisha, unanitisha mimi bwana. Na umri huu hauwezi kunitisha kabisa.
Bora sisi wa baridi ndani.
Tunaomba tusikilizane.
Tuwe na wewe asubuhi. Mambo yenu fanyeni huko
Hata ndani mahakamani jamani.
mahakamani. Au mnasikia Central wanaposema Zanzibar, nafikiri ni Zanzibar Central. Yaani wanaanza kugombania, wanaanza kurushana ngumi huko na haki gani? Huyu huyu na huyu, huyu na huyu.
Sasa mbadilishe mabenchi. Wengine waje wakae benchi hili, wengine
Huko waheshimiwa, huko waheshimiwa.
Sisi unajua uzuri wa mahakama, sisi tunafunga milango, tunatoa oda keki moja moja. Yaani sio utaratibu tunawaambia kabisa. Yaani mambo ya kukosa
Sana gombana.
kama mtu heshimu mtashangaa.
Benchi ile pale imepungua moja, angetoka hapa inge.